Says,
Biblia inasema,
"The glory of this latter house shall be greater than of the former, says the Lord of hosts, and in this place will I give peace, says the Lord of hosts."
Biblia inasema hivi: utukufu wa mwisho na wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
May God bless his word.
Bwana bariki neno lake.
Tuketi.
Can sit.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Salimia jirani,
Greet your neighbor.
mkaribishe kwa furaha.
Welcome them with love.
Mwambie jirani, ni kwa neema ya Mungu nimekuona.
Welcome your neighbor and tell them it's for the grace of God that I've seen you.
Ni kwa neema ya Mungu nimekuona.
It's because of the grace of God that I have seen you.
Wewe ni baraka maishani mwangu.
You are a blessing unto my life.
Msalimie tena, mwambie ninashukuru Mungu kwa sababu yako.
Greet them again and tell them I'm happy because of you.
Hallelujah.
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 Hallelujah. I'm going to speak on a topic, where is the glory?
Ninaenda kuzungumzia mada i wapi utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Where is the glory?
U wapi utukufu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Where we have read,
Mahali tumesoma,
Bible says in Haggai chapter 2 verse 9
Biblia inasema katika Hagai 2 mstari wa 9
that the glory of this latter house shall be greater than of the former,
ya kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo,
says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi.
And in this place will I give peace,
Na katika mahali hapa nitapeana amani,
says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Huyu ni nabii
This is a prophet
na anatabiri kupeana tumaini.
and is prophesying to give hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ina uwezekano kwamba watu walijua kuna mahali kuna utukufu.
It is possible that people knew that there was a place where there was hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati mahali pale pa utukufu palipungukiwa.
And there is a place, that place of glory, there was lack.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo watu wangekuja kutafuta utukufu
So people would come and look for glory
mahali wanajua kuna utukufu
where they knew that there is glory, and they could not get that glory.
na wasipate utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu nabii anakuja kuwapa matumaini
The prophet is come to give them hope
kwamba nyumba hii ambayo imejikusanya
that this congregation that is here,
kuna utukufu ambao unakuja
there is glory which is coming
ambao utashinda utukufu wa kisasa.
that will be more than the latter glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tutajifundisha kitu.
We are going to learn something.
Glory of the latter house
Utukufu wa kitambo
refer to the future glory of God's house
unaonyesha utukufu wa mbele wa nyumba ya Mungu
would exceed this past glory,
ambao unapita ule utukufu wa kwanza,
promising that the best days are ahead rather than in the past.
ukipeana tumaini ya kwamba siku nzuri ziko mbele kuliko zile zilizotangulia.
This prophecy was given to encourage the rebuilding of the temple.
Huu unabii ulipeana kupeana nguvu katika kujenga nyumba ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Declaring the new structure,
Ikipeana mwelekeo mpya,
the new structure's glory would surpass Solomon's temple.
mwelekeo mpya utaweza kushinda ule wa Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Implies that comes day ahead when transformation will happen,
Inaonyesha kuna siku inayokuja wakati ambapo kupewa mwili mpya ama uhuisho utafanyika,
whereby glory will shift from physical place
wakati ambapo utukufu utajionyesha kimwili
into a man.
kwa binadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whereby glory will shift from physical place,
Utukufu utakaa katika mahali pa
utahama kutoka mahali pa kimwili
Amen.
Na uweze kupatikana katika mtu.
And it will go into a human being.
The glory is greater than any physical structure.
Utukufu ulio mkuu kuliko kitu kionekanacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tumpige Bwana Yesu makofi. Where is the glory?
Wapi utukufu?
Because prophet said, comes days where the God of this house
Kwa sababu nabii alisema inakuja siku ambapo utukufu wa nyumba hii
shall be greater than of the former.
utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo.
Do you know what we call glory?
Unaelewa kinachosema tumaini?
Bwana Yesu asifiwe. Utukufu.
Haleluya.
Do you know what we call glory?
Tunajua kinachoitwa utukufu.
Glory is majestic presence of God.
Utukufu ni nguvu kuu za uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Glory is the weightiness or splendor and the perfections of God.
Utukufu ni ile nguvu ama ule uwezo wa Mungu, jinsi anavyofanya vitu kulingana na inavyompendeza.
Hallelujah.
Amen.
It represents His honor,
Inajipeana katika hali.
His honor, ile heshima yake, and the divine essence.
Amen. Na katika dhabihu inayochomeka kuteketezwa.
Hallelujah.
Amen.
God's glory is central to creation and redemption.
Utukufu wa Mungu inapeanwa kwa ajili ya kukomboa
With all things existing
na vitu vyote vinavyoishi
to showcase His greatness,
kuonyesha ukuu wake,
supreme beauty of His holiness.
uwepo na utakatifu wa uwepo wake.
I will repeat. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Glory is the majesty presence of God.
Utukufu ni ule ukuu wa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Which represents His honor
Ambacho inaonyesha hekima yake
and the divine essence.
na nguvu zake.
God's glory is central to creation.
Utukufu wa Mungu inapeanwa kwa
Uumbaji, inajionyesha katika uumbaji, and redemption, ukombozi.
is shown in creation na kukombolewa, kombozi,
With all things existing
na vitu vyote vinavyoishi
to showcase His greatness,
ili kuonyesha nguvu zake,
supreme beauty of His holiness.
ukuu na uzuri wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
The visible manifestation of His invisible character.
Kwa hivyo huu udhihirisho wake,
Yaani halisi Mungu ni wa kiroho,
God is holy.
lakini anapotaka kujidhihirisha
But when he is manifesting,
anajidhihirisha kwako na mimi ili tukamuone.
he manifests in me and you so that we will see him.
Ile kitendo cha kushowcase uwezo wake ambao hungekuwa katika roho huwezi ona,
The action of which when you are not in spirit, you won't be able to see.
hicho ndicho tunaita utukufu.
That is what we are calling glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
First, the house of God or a temple was constructed to replace the temporal portable tabernacle.
Mwanzo nyumba ya Mungu ilitengenezwa ili kuwakilisha ama kutoa ile iliyokuweko pale mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa katika wazo la Mungu
It was in the mind of God,
na kairusha katika wazo la Saul.
and he put it in the mind of Saul.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wanadamu wangependa wapate mahali pa kukutana na utukufu wa Mungu.
Human beings will love to meet a place where they will get the glory of God.
Akarusha katika wazo la David.
He saw it into the heart of David.
Na Daudi akatamani amjengee Mungu jengo.
And David desired to build a house for the Lord.
Si kwamba hakuna utukufu, kwa hivyo atakapotengeneza ndipo utukufu ukuje.
It's not because there was no glory. That when he will make it, when the glory will come, no.
Utukufu ulikuwepo, lakini ulikuwa katika hema.
The glory was there, but it was in the tent.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Utukufu ulijificha katika tabernacle.
When the glory was in the tabernacle, hallelujah,
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanataka kumwona Mungu,
when they want to see God,
Mungu anajionyesha katika hema ambalo limesimikwa.
God was seen in the tent that was already set aside.
Na kwa hivyo wakati wanahama, wanabeba hiyo structure wakipeleka kwengineko ili waweze kuendelea kushuhudia na matendo ya Mungu katika utukufu.
For when they were moving, they carried that structure going to where they are going, so that they will continue seeing the manifestation of God in their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na Daudi akatamani ni siku gani atatengeneza chumba
And David desired, which day is he going to make a house
ambayo itakuwa ni ya kudumu, ambayo itahost utukufu wa Mungu.
that will be lasting and is going to carry the glory of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So first, the house of God or temple was constructed to replace the temple portable tabernacle
Mwanzo, nyumba ya Mungu ilitengenezwa ili ku replace ile ambayo ilikuwa imejengwa pale mwanzo,
as the sanctuary for the Ark of the Covenant,
kama mahali pa kuweka sanduku la agano
sanduku la agano, during Israel wilderness wanderings.
wakati wana wa Israeli walikuwa kwenye jangwa.
So David and Solomon wanted to build a permanent, magnificent dwelling place for God,
Daudi na Suleimani wakataka kujenga jumba la kudumu mahali ambapo Mungu atapatikana kila siku,
realizing it was fitting for God to have a lasting house
wakitambua ya kwamba ni vizuri Mungu kuwa na mahali ambapo atadumu kila siku kwa watu wake
among his people rather than just a tent.
kuliko hema.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
After Solomon now had built a house,
After Suleimani amejenga nyumba,
kwa sababu ilikuwa ni vigumu Daudi ajenge,
because he knew it was not easy for David to build that house.
kwa sababu Biblia inasema mikono zake zilionekana zimejaa damu,
The Bible says that his hands were full of blood.
na kwa hivyo akaruhusu na akasema,
And for that reason, he gave a go ahead.
atokaye katika viunoni mwako ndiye atajenga nyumba yangu.
And he was told, the one who will come from my loin is the one who will build my house.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Daudi akasema, ningalijenga, lakini iwapo umeruhusu mwanangu ajenge,
Hallelujah. Daudi said, I would have constructed, but if you have given my son a go ahead, I am happy.
mimi ninayo furaha, kwa sababu kwa mambo mengine itakuwa ni mimi nimejenga.
In other words, I'll be the one who will have been constructed.
Kile najaribu tu kutoa ni kwamba utukufu utoe katika nyumba ambayo haidumu.
What I'm trying to say, that glory that comes from a house doesn't last.
Na iwapo kuna mtu atajenga
And if there is a man who can construct
na ajenge nyumba ya kudumu,
and construct a house that is lasting,
hata kama sio mimi,
even if it is not him, I will die with peace.
nitakufa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo Solomon akajenga nyumba.
And Solomon built the house of God.
First King chapter 8 verse 22. Na alipojenga nyumba hiyo alitamani Mungu akuje aishi ndani.
Hallelujah. When he constructed that house, he desired people to come and live and dwell there.
Na Mungu akamjibu, mimi siwezi nikatoshea katika nyumba ama jengo lililofanywa na mikono ya wanadamu.
And God told him, I cannot fit in a house that is built by the hands of men.
Ila lipatikani mahali nimepeana.
It is not found where it is given.
Lakini kuna sababu nataka niwaonyeshe hapo.
Amen.
Basi Solomon akasimama katika madhabahu
Solomon stood at the altar and he prayed.
na akaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wacha tusome kwanza First Kings chapter 8 verse 22.
Hallelujah.
And Solomon stood before the altar of the Lord in the presence.
Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunja mikono yake mbinguni.
23.
23 inasema, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako.
22 Bible says, and Solomon stood before the altar of the Lord
Amen. Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana
in the presence of all congregation of Israel,
machoni pa mkutano wote wa Israeli,
and spread forth his hands towards heaven,
akaikunja mikono yake mbinguni, akasema,
and he said, Lord God of Israel, there is no God like thee in heaven above or on earth beneath,
E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu Kama wewe mbinguni juu wala duniani, wala duniani chini,
who keepeth covenant and mercy with thy servant that walk before thee with all their heart.
ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo yao yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Verse 29, Bible says
Mstari wa 29,
that thy eyes may be open toward this house night and day,
macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana.
even toward the place of which thou hast said, my name shall be thee there,
Mahali hapa ulipoitaja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu,
that thou mayest hearken unto the prayer which thy servant shall make toward this place.
ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
And hearken thou to the supplication of thy servant and of thy people Israel,
Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli
when they shall pray toward this place,
watakapoomba wakikabili mahali hapa.
and hear thou in heaven thy dwelling place, and when thou hearest, forgive.
Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hii ni nyumba ambayo
This is a house where Solomon has built,
Solomon ameijenga na ametamani Mungu akuje aishi ndani,
and he desired God to come and dwell there.
lakini Mungu amemkataza.
But God has denied him.
Amemwambia hainitoshi mimi nikatoshea katika kazi ya mikono ya wanadamu.
He's saying that I cannot fit in the house that is built by the hands of men.
Na Solomon akafunguka macho akasema, basi uruhusu jina lako likapatikane katika nyumba hii.
And Solomon opened his eyes and he said aloud, your name to be found in this house.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ikiwa jina lako limepatikana hapa,
If your name will be found in your house.
alielewa jina la Mungu likipatikana katika jengo
He understood that when God's name is found in the house,
litakuwa na uwezo wa kuvutia utukufu wa Mungu mwenyewe.
there will be power to call the gate of God in that house.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ikiwa jina la Mungu litapatikana katika jengo,
If the name of God is found in that building,
ina uwezekano wale watakaokuja wakongamane
there is possibility. Those who are coming to congregate,
watapata uponyaji, watapata suluhisho, watapata msamaha.
they will get healing. They will get solutions. They will get forgiveness.
Aliomba na akasema, jina lako likiwa mahali hapa, watu wako watapona, maanake jina lako ni wewe mwenyewe.
He prayed and said, if your name is in that building, your people will be healed. For your name, it is you yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
This is how it was.
Nyumba ile ambayo Solomon alijenga
That house which Solomon built,
ilikuwa na uwezo wa kuponya,
it had power of healing.
ilikuwa na uwezo wa kuweka huru.
It had power over setting people free.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini kulikuwa na safari ambayo Mungu angependa timize.
But there was a journey which God wanted to fulfill.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huo utukufu,
That grace, that glory,
Glory, kuna mahali alikuwa anauelekeza.
there was place God was directing it.
Alitaka watu mwanzo wajue kuna utukufu.
He wanted people to know that there is glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na utukufu haupatikani tu popote,
And the glory is not just found anywhere.
kuna mahali unapatikana.
There are places where glory is found.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Second Chronicles chapter 5 verse 13. Bible says, it came even to pass as the trumpeters and the singers were as one, to make one sound to be heard in praising and thanking the Lord. And when they lifted up their voice with the trumpets and the cymbals and the instruments of music, and they praised the Lord, saying, for he is good, for his mercy endureth forever. That then the house was filled with cloud, even the house of the Lord. So that the priest could not stand to minister by reason of the cloud.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao
For the glory of the Lord had filled the house of God.
kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati jina la Mungu lilipatikana katika jengo,
When the name of God was found in that building,
nguvu za Mungu zilikuwepo.
the power of God was there.
Na Biblia inasema kuna wakati watu wameinuka kumsifu Mungu,
And the Bible says there is a time when people stood to praise the Lord, to lift his name high, to give him glory.
kumuinua Mungu, kumtukuza Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanamtukuza, utukufu ulijaa katika nyumba.
Hallelujah. When they were praising him, the glory was full in that house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu kama wingu
There was a glory like a cloud.
ulijaa nyumba
It was full in the house in a way that
kiasi kwamba hata makuhani
even the people, the servants
ambao walikuwa waingia ndani wahudumia watu walishindwa kwa sababu ya utukufu.
that were to enter into that house to preach to the people, they were unable because of the glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini unasikia Hagai anasema kuna wakati utukufu wa nyumba hii, kuna watu wakati utukufu utafika, kuna siku itakuja
But you are listening to Haggai. He is saying there is a time. The glory of that house. There is a time. There is a time that glory will come.
Mungu atashusha utukufu.
God
Mungu atashusha utukufu ambao ni unaokuja utashinda uliopita.
will bring his glory that is coming, that will be stronger than what was in the latter days.
Inafaa ujue aina gani ya utukufu ilikuwa ya kwanza,
You have to know which type of glory was the first one.
ambayo iwapo watu waliimba,
When people sang, people praised the Lord,
watu walitukuza Mungu, na literally kwamba wingu lilikuja chini,
and the glory, the wind,
utukufu ulikuja chini
the glory came down,
na watu wakashindwa kuingia.
and people were unable to enter.
Wale makuhani ambao ni watakatifu walishindwa kuingia katika nyumba
Even the servants who were holy, they were unable to come into that house to serve the people who were there.
ili waweze kuhudumia watu. Nataka usikize.
I want you to listen.
Hagai anasema utukufu unakuja ambao utashinda utukufu wa kale.
Haggai is saying, the glory is coming that is stronger than the past glory.
Utukufu wa kale uliweza kutetemesha watu.
The past glory was shaking people.
Makuhani wangestahimili kusimama.
Even the servants could not stand it.
Wale ambao wamekuja kuhudumiwa walishindwa kuhudumiwa na mtu kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao unapatikana katika nyumba ya Solomon.
Those who came to be served, they could not even be served because the glory was much. They couldn't be found in the house of Solomon.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na Mungu anasema kwa kinywa cha nabii, kwa kinywa cha nabii utukufu unakuja wa ile nyumba ambayo itakayojengwa, utashinda utukufu wa kale.
And God says, in the mouth of the prophet, the glory is coming in the house that has been set. It will be greater than the former glory.
Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri ni kufundisha utukufu wa kale
For it was wise to teach that the former glory, it was something which was great.
ulikuwa wa ajabu. Kuna watu walishindwa kusimama, kuna watu walishindwa hata kusema lolote, watu wangestahimili nguvu za Mungu.
There are people who could not stand it. There are people who could not say anything. People could not stand that power.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaona mtu leo hii anasema Mungu, kuna wakati utawachilia utukufu,
You are seeing someone today, he says, God, there is a time you will release your glory.
na inangoja wakati huo.
I'm waiting for that time.
Utukufu ambao umetaja katika kinywa cha nabii 2:9,
The glory which you have said in your word in Haggai 2:9, that is the glory I am waiting.
huo ndio ninaungoja. Unafikiria ule ambao Biblia inazungumza ungeustahimili?
Are you thinking that which the Bible is saying, would you stand?
Unafikiri ilikuwa kidogo?
Would you stand it?
Manabii walishindwa kusimama, makuhani wakashindwa kusimama.
If all of them would not stand it, are you in a position?
Inafaa ujiulize, hata saa hii wewe ungefanyika wakati huo,
Even now when you are sent back to those days, will you be able to stand?
ungeshindwa kusimama katika utukufu. Lakini badala ujaribu kujiangalia, useme Mungu, kabla ulete ujao, hii ya kale kweli ndio nikaisimama.
But instead of focusing on yourself and tell God, before you bring that which is coming, this that was in the former, can I stand it?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unakimbia kufikiria ingine ikikuja ambayo imeahidiwa, hiyo sasa tunangojea.
You are running to think that when other comes, that I've been promised, that I will stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Let's continue.
Kuna wakati
There is a time,
wana wa Israeli
children of Israel,
waliinuka wakaendea vita.
they stood and they went for war.
Walijua
They knew
Ama walifanyika wapigane,
They have been brought up as warriors.
na wanapopigana ushindi unapatikana kwao.
And when they fight, victory comes to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hivyo kuna siku waliinuka wakaenda vitani.
But there is a time when they stood and they went to war.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na wakaenda kupigana.
And they went to fight.
Walipopigana hakuna ushindi ulipatikana.
When they fought, there was no victory that was found.
Waliuawa watu 4,000 na wakarudisha wale waliokuwa wamebaki, wakarudisha ripoti, wakasema tumeuawa majeshi watu 4,000.
They were killed 4,000 men. They returned those who remained. They brought back the message. They said we have been killed. 4,000 army men.
Wazee wakasikia, wakasema ilikuwaje?
When the old men heard, they said, how was it?
Ilikuwaje tukashindwa?
How did it happen that we did not win?
Inajulikana sisi huwa tunashinda,
It is not that we are always victors.
inakuwaje tumeshindwa?
How is it that we were won? We did not win.
Haleluya! Wakasemezana kuna kitu kimoja tu kufanya.
They said unto themselves, there is one thing we didn't do.
Hebu ambieni waliotushinda, tunakuja mara ya pili kupigana na nyinyi.
Tell those who defeated us that we are coming for the second time to fight with you.
Kile tumejua ni utukufu hatukuwa tumebeba.
Because we know we did not carry our glory.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakajiandaa wakaenda vitani.
Hallelujah. And the Bible says they prepared for the war.
Walipoingia vitani, kuna kijana mmoja, vijana wawili wa Priest Eli, mmoja anaitwa Hofni na Phineas.
When they went inside the war, there is one boy, two sons of Eli. One is named Hophni and Phinehas.
Wakabeba sanduku la agano, wakasema tukienda nalo, hilo ndilo lilifanya mara ya kwanza mkashindwa.
They carried the Ark of the Covenant. They said, when we go with it, this is what made us to win the first time.
Kwa tukibeba tutapata ushindi.
For if we carry it, we are going to become victorious.
Wakaenda wakapigwa, hawakufa 4,000, walikufa 30,000.
They went. They were fought. They did not die 4,000. It doubled.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Walikufa 30,000.
They died for 30,000.
Wamekufa watu zaidi, ili hali wamebeba sanduku la agano.
They had died more people, and they have carried the Ark of the Covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Walijua mara ya kwanza tulishindwa ni kwa sababu tuliwacha sanduku la agano,
Well, they knew the first time we were defeated because we left the Ark of the Covenant.
lakini kama tutabeba tutapata ushindi.
But now if we carry it, we are going to come with victory.
Lakini Biblia inasema waliuawa zaidi.
But the Bible says they were killed more.
Sanduku lipo limesimama hapo, lakini wanashindwa.
They had the ark. It was standing there, but they were defeated.
Unadhani kwa nini walishindwa?
You know why they were defeated?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu kilichokuwa kinafanya nyumba ya Solomon ikuwe na ushindi
It is because what was making the house of Solomon to have victory,
ilikuwa na sanduku la agano.
it held the Ark of the Covenant.
Nyumba ya Jerusalem ilikuwa na sanduku la agano, na hiyo ndio ilikuwa inafanya Waisraeli washinde.
The house of Jerusalem, it was having the Ark of the Covenant. It was making the Israelites to be defeat.
Ni nini inatendeka?
What is happening?
Wamebeba kile kile ambacho kinawapatia ushindi,
They are carrying each and everything that is making them victorious, but they are defeated.
lakini wameshindwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukasoma hapo.
You can read there.
First Samuel chapter 4 verse 19. Bible says, and his daughter-in-law, Phinehas' wife, was with child, near to be delivered. And when she heard the tidings that the ark of God was taken, and that her father-in-law and her husband were dead, she bowed herself and travailed, for pain came upon her. Nitakueleza usijali. And about the time of her death, the woman that stood by her said unto her, Fear not, for thou hast borne a son. But she answered not, neither she did regard. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati huu ripoti limekuja, limemkujia Eli.
When the report came, it has come to Eli.
Manake Eli angeenda vitani,
Because Eli could not go to war.
alikuwa amezeeka, na Biblia inasema alikuwa at 98 years old.
He was too old. The Bible says he was 98 years old.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na alikuwa amekaa mahali pa juu,
And he was seated at an upper room.
na yule ambaye alinusurika alikimbia akaleta ripoti kwa kuhani,
And the one who was saved ran and brought back the report.
akamwambia, nimekuja na habari ambayo si nzuri,
And he told him, I have not come with good news.
tumeshindwa, watu wamepigwa, watu wameuawa, Akasikiza na akaambiwa si tu kuuawa, lakini wakiwemo watoto wako Phineas and Hophni.
We have been defeated. People have been beaten. People have been He heard. And he was told, not just being killed, but inclusive of your two sons, Phinehas and Hophni.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakutaja kitu kuhusu watoto hao wawili.
He did not say anything concerning these two kids.
Kitu aliuliza yule mwenye amemletea habari,
What he asked the messenger,
kifo nimesikia,
I've heard of death.
lakini what about the Ark of the Covenant?
Ni nini kuhusu sanduku la agano?
Akaambiwa maadui wamebeba.
He was told that the enemy has taken it captive.
Aliposikia maadui wamebeba,
When he heard that the enemy has taken,
Biblia inasema alikuwa mtu mzito,
the Bible says he was heavy.
alikuwa mtu mzee na ni mzito.
He was old and heavy.
Aliinama
He bent down,
akajistretch
akajiinua,
na akajiangusha
and he fell down and he died.
na akakufa, kwa sababu sanduku la agano limetoweka.
Because the Ark of the Covenant has been taken.
Ikitendeka hivyo, Eli amekufa.
If it happens like that, Eli is dead.
Kuna mmoja Phineas alikuwa ameoa
There is one Phinehas had married, and she was pregnant.
na alikuwa na ujauzito, akasikia
And she heard.
kuna watu walienda wakapigana vita na wameuawa,
People went into war and they have been murdered,
akiwemo mume wako.
inclusive of her husband.
Aliposikia hivyo, Biblia inasema kwamba alikuwa almost due,
When she heard that, she was about to give birth.
akashikwa na uchungu,
Labor came immediately.
akaumwa sana,
She was in great pain.
akaumwa,
She was in pain.
akapata wafariji.
She found someone to comfort her.
Some ladies wakakuja wakamzingira,
Some ladies came and covered her and comforted her.
akamwambia tumesikia father in law amekufa,
We have heard father-in-law is dead.
mzee wako amekufa,
Your husband is dead.
lakini at least katika uchungu huo umebahatika, umezaa katoto kavulana,
But at least in this pain, you have a son.
umezaa katoto,
You have given birth to a son.
tafadhali at least umepata mtoto,
Please, at least you have a son.
uko na faraja, a comfort.
You have comfort.
Hakusikiza hiyo habari.
She didn't hear to that message.
Nataka nifundishe hapo kitu kidogo.
I want to teach something small.
Umepoteza,
You have lost.
lakini pia katika kupoteza kuna chenye umepata.
But in that losing, there is something which you have gained.
So unafurahia.
So you have to be happy.
Ni nini hii inafanya huyu mwanadada afurahie?
What is making this lady not to be happy?
Alisema hivi,
She said,
for the glory has departed.
kwa sababu utukufu umetoweka.
Kwa sababu utukufu umeondoka,
Because the glory has departed.
hata kile nimezaa,
Even the one that I've given birth to,
kama nimekizaa nje ya utukufu,
if I've given birth outside the glory, I cannot see glory inside this thing.
sitaona utukufu kwa hiki kitu. Kuna watu hapa wanapoteza vitu maishani.
There are people here, they are losing things in their lives.
Kile umepoteza ni cha kiroho,
What you have lost, it is spiritual.
lakini kwa sababu umepata faraja, unapata mtu amestarehe chini na anasema,
But because you have find comfort, you find people sitting down and saying,
unajua hata kama ulipoteza, lakini kuna kitu umepata.
even if you lost, there is something which you have gained.
Kwa hivyo unafaa ukiangalia uweze kutabasamu.
So you have to smile.
Lakini huyu mwanamke alijua kile nimepokea hakiwezi katoshana na kile tumepoteza.
But this lady, she knew, this one that I have received, it cannot be unequal to what I have lost.
Akaita huyu mtoto Ichabod, because we have lost.
She called the child Ichabod. Because, kwa sababu tumepoteza.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna watu hapa walipoteza vitu vya dhamana zamani,
There are people here, they have lost their most precious things in their past.
na wapo wako hai leo hii.
And they are still alive today.
Ako na kazi, ako na familia, ako na vitu vinaonekana vinampa faraja,
You have work, you have family, you have a lot of things that you look at and they give you comfort.
lakini hujawahi kaa chini useme niko na hiki kitu, lakini ni nini nilipoteza ambacho kinashinda hiki nilicho nacho?
But you have never sat down and said, I have this. What is this that I lost that was more important than this that I am having?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu alijua
Jesus Christ knew
watu wanahitaji utukufu.
people need glory.
Utukufu ambao wanautafuta
The glory which they are looking for,
wanaubadilisha kuuabudu.
they are changing unto worshiping it.
Wacha nikwambie, sababu moja kamili ilifanya wana wa Israeli washindwe vitani mara ya kwanza na ya pili.
Let me tell you. One great reason which made the children of Israel to be defeated twice.
They were treating the Ark of the Covenant like a good luck charm.
Walikuwa wanatumia lile sanduku la agano kama
Kinyago cha bahati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. They were relating with the Ark of the Covenant like a good luck charm.
Hallelujah. Walikuwa wanalinganisha kama kinyago.
Kwa hivyo hawajajua hizo nguvu zinaachiliwa na nani.
They didn't know where the power is coming from.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata tu ushindi ikiwa imeletwa hapo.
Hallelujah. So we just find something which has been brought there.
Wewe ambao uko hapa, inawezekana ukawe na tabia kama hiyo.
You who is here, it is possible you're having a such character.
Ujitie nguvu kidogo.
You need to guide yourself.
Ujitie nguvu kidogo.
You need to strengthen yourself.
Na unasema kwamba unajua nilikuwa na nguo nyingi za kufua
And you say, I had a lot of laundry to do, but I did not.
na sikufua. Kuna chama mahali nilikuwa niende mapema na sijaenda.
I need to go to Chama.
Kwa hivyo ninapoingia kanisani,
When I go to church,
Mungu anafaa ajue ile sacrifice imetosha na nibariki.
God has to know the sacrifice that I'm making for Him to bless me.
Unaenda, unarudi.
Going, you come back.
Unaenda, unarudi.
One step forward, one step back.
Kuna kitu inatendeka.
Nothing is happening.
Nasema hii kuenda na kurudi hakuna kitu inanifaidia.
This going back and forth is not even giving me anything.
Na unafika mahali pako unasema na hapo mahali hakuna hata utukufu.
Reach somewhere and say there is no glory where I'm going.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haujawahi kaa chini ujue utukufu ni nini.
You've never sat down and noticed what is glory.
Utukufu unapatikana wapi?
Where is glory found?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Utukufu unatoka mahali.
Glory comes from a place.
Utukufu unapatikana mahali,
Glory is found somewhere.
lakini unaposonga Mungu anakusaidia,
But when God helps you to move,
utukufu anafanyika mtu.
glory is manifested in human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Utukufu ulianza katika hema,
The glory started in a tent.
ukaenda mahali pa kudumu, na sasa utukufu una wewe mwenyewe.
It went to a dwelling place. And now it is in you.
Wakati uko na neno la Mungu, uko na utukufu wa Mungu.
The time you have the word of God, you have the glory of God.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Where is glory?
Utukufu u wapi?
Utukufu unapatikana wapi?
Where is glory?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa nini John chapter 15 verse 7 inasema, if you keep my word
Why is John chapter 15 saying that if you
and my word dwelleth in you, whatsoever you ask shall be granted unto you.
keep my word and your word, whatever you ask shall be rewarded unto you.
If you abide in me
Nyinyi mkikaa ndani yangu
and my words abide in you,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
you shall ask what you will, and it shall be done unto you.
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Isaiah chapter 6, verse 3.
Isaiah 6:3.
Hallelujah. Bible says,
Biblia inasema,
and the one cried unto another and said, Holy, holy, holy
wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu
is the Lord of hosts.
ni Bwana wa majeshi,
The whole earth is full of his glory.
dunia yote imejaa utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Utukufu
The glory
umepatikana kila mahali.
is found everywhere.
Imetoka mahali kwa mtu wa kuelewa, utukufu inapatikana kila mahali.
It has come from a place to a person who is understanding. Glory is found all over.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Imetoka mahali, inapatikana kila mahali kwa yule atakayelilinda na kulitunza neno la Mungu.
It has come from a place. It is found everywhere. For the one who is taking care of the word of God.
Ikiwa utakuwa na neno la Mungu,
If you are taking care of the word of God,
ni kama kuwa na sanduku la agano.
it's like having the Ark of the Covenant.
Basi hizo nguvu zinapatikana
That strength is found
unapokuwa na neno la Mungu.
when you are having the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiwa na neno la Mungu
If you have the word of God,
utashuhudia utukufu.
you will see glory.
Inua mkono wako hivi.
Just raise your hand.
Acha tu mchezo jamii.
Stop playing.
Aka pepo kanakusumbua.
A spirit disturbing you.
Aka kitu ambao kanakusumbua.
The witch is disturbing you.
Unafikiria ungeenda sijui wapi, urudi ushago. Kuna mtu anapoteza kazi anasema nataka kupeleka mikosi kwanza nyumbani. Sasa hujapenda watu wenu jamii, unawapelekea mkosi ndio urudi. Kuna watu wengine nani anajua nguruwe?
Do you know a pig?
Anasema kwamba unajua
Someone says, you know,
mimi sikula nguruwe
I don't eat pork.
kwa sababu mapepo iliingia ndani. Okay, hata nisikuje, lakini si hiyo sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuja hapa. Unaenda lini? Naenda jioni. Oh, kuja. Kabla uende ukuje. Unapewa kakitu.
I've given something.
Usifungulie hapa. Usifungulie hapa.
Told hide it.
Aka ni kamikosi. Aka ni kamacho mbaya.
This one is to protect you.
Weka hapo, unaweka kwa kamfuko.
Put it somewhere.
Ukifika kata kidogo, weka hapo kwa mlango. Watu wote wanakutembelea,
When you reach, put it at the doorstep.
wachawi warogi hawatafanya kitu kwa watoto wako.
Anybody who is after your life won't do anything.
Umesema watoto tumbo huu inafurafura kila wakati.
You're saying your kids are having a problem each time.
Ni macho.
It's eyes.
Ende weke hapo, hakuna macho itaingia pale.
Go put it somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweka.
Thank you.
Alafu akupatie tu akamfupa pekee.
Hide it. Just don't give you that bone alone.
Kanaweza kuwa kanatoshana na hii funguo.
Just a small thing.
Lakini anakupa pia ndizi,
It gives you bananas,
anakupatia pia unga hapo, avocado na nini. Hizo ndio mnakuja mnatugawia.
it's flour, and everything.
Hizo mnakujaga mnatugawia.
The ones you come with and give to us sometimes.
Lakini haka
But this one, it is not shared.
hakuna kalinda jamii.
You take care of it.
Hata tukija kuomba,
And even if we pray, it is just there.
kwa vitu zote nilipewa, kuna kingine nilipewa, huwezi toa.
You are guarding it.
Nakwambia hata bibi asijue na
Even your wife should not know.
unashindwa tu, mbona mnanyeshewa hiyo nyumba na mtu amani? Alipoteza kamungu. Ache Mungu nyuma jamii.
You're semi-God, demigod.
Mnasema kwa store, mnangoja ishe tu. Tunaenda tu kaa. Simuhame. Mkuje kwa milima kwa kina Pastor Wilfred, hawezi ukaama. Mungu ako hapo, mwache wapi? Ngoja tu, ngoja. Sasa kusema tu ukweli.
I'm saying the truth.
Unapata nafasi unasoma neno kidogo, unapata nafasi wewe ni kujizima.
We have time to read the word.
Haina shida kama ulilelewa nayo, hiyo hainanga shida. Lakini niwaulize hii watu wa Mungu.
We ask you, children of God.
Mapepo iliuliza Yesu, ingia katika nguruwe, na ikaingia na wakakufa. Mapepo kuogopa mdomo ya nguruwe akiwa hai. Akikufa ni mfupa ndio zinaogopa. Kwa unajua mdomo ya nguruwe vile inakaa hivi.
Tough.
Iko na sura mbaya yenye pepo inafaa tu ione na isikuje.
It's ugly.
Na ziliingia tena kwa mbio sana. Sasa imeenda imechinjwa, imekufa, ilikufa 19 sijui 70s.
Been killed.
Mfupa imewekwa tu.
Even before you were born, it is that bone.
Sasa tembo inaogopa mfupa na ikuogopa kiwa hai.
Jamii, inua mkono,
Just raise your hand.
ambia Mungu, Mungu, nataka nione utukufu wako.
Tell God, I want to see your glory.
Ningependa nione utukufu wako.
I would like to see your
Unajua mahali kuna utukufu hakuna mchezo, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna kushindwa.
place where there is glory, there is no joke, there are no sicknesses. There is no,
Inua na uambie Mungu, Mungu, ninataka kuona utukufu wako.
tell God, I want to see your glory.
Manake umesema katika neno lako utukufu unapatikana kila mahali, hata katika nyumba hii.
Because you have said in your word, glory is found everywhere. Even in this house, I want to see your glory.
Ningependa nione utukufu, nione utukufu kwa watoto wangu, nione utukufu katika biashara, nione utukufu katika kazi, nione utukufu katika ndoa yangu.
I want to see your glory in my kids. I want to see your glory in my business. I want to see your glory in my business house. I want to see your glory in my marriage.
Mungu aweze kututendea.
Hallelujah.
Mungu aweze kuwatendea.
Amen.
Mungu aweze kuwatendea.
Amen.
Mungu aweze kuwatendea.
Amina.
Hakuna mtu ambaye yeye ni special anatubebeanga Mungu.
There is no one that is special just to run to God.
Sasa unaona mwenye anabadilishana tu masuti. Na kuna tu vitu tunafanya piga kitembea. Huyu unaona tu hiyo ni utukufu. Unaona venye uongo. Kama wewe umekaa tu vizuri
If you just set yourself well and you have the word of God,
na uko na neno la Mungu, kila ambacho watoto wa Mungu mnaumia ni kwa sababu huwezi pata kitu hujaona.
the children of God are suffering because you can't receive what you haven't seen.
Wanafunzi wakauliza,
The disciples asked,
ilikuwaje sisi tulishindwa kukemea, lakini Yesu umekemea imeenda?
how was it we used to rebuke, but you have just said and it has walked away?
Hao ni watu ambao wanatembea na Yesu, waliacha uvuvi, waliacha kufanya kila kazi, wanafuatanga Yesu, lakini wameshindwa kukemea pepo.
These are people, these people who are with Jesus Christ all round.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yesu akawaambia, enyi kizazi cha nyoka,
Jesus told him, you children of
brood of vipers,
generation of serpent,
for how long will I be among you?
nitakuwa na nyinyi kwa muda upi?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni nini alikuwa anafundisha? Si wale, ni sisi.
Yes.
Unalitaja jina la Yesu, yes. Ukitaka kwenda kazi unaomba, ndio. Lakini katikati ya siku mzima moja tu, kesho Monday, jiulize, kuna kitu ambacho utaanza kuwaza sana, hii naweza pataje njia, na hutakuwa umeombea. Hiyo tu kuanzia tu asubuhi mpaka jioni, kuna tu kitu utapigana na nguvu zako. Haujaiombea, haujafanya lolote, unaipigana tu kimwili.
Something which you are fighting physically.
Na Mungu anasema, enyi kizazi cha nyoka, nitakuwa na nyinyi lini? Mnafaa mjue, mkiwa na neno langu mko na uwezo wa kukemea na kushinda.
When you have the word of God, you have power to rebuke and win.
Kuna mtu angependa kukutana na Mungu
Someone who desires to meet God each time
kila wakati. Unajua, ukitaka kujua umekutana na Mungu,
when you want to meet God,
njia yako ya ushindi haifanani na yule mwenye haombi.
your way to victory is not the same as the one who is not praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunakuja kupata nguvu.
We are going to be strengthened.
Tunakuja macho yetu ifunuliwe. Mungu aweze kuwabariki.
Hallelujah.
Mungu aweze kuwapigania. Mungu aweze kuwashindia. Mungu aandamane na nyinyi kwa shughuli zenu zote.
Amen.
Wakati wengine wanakata na tamaa wakirudi nyuma, wewe uweze kusimama.
Hallelujah.
Watoto wengine wanapokataa kutii na wanapokataa wokovu, ukuwe na kizazi cha kumtii Mungu. Tukuwe na system ya kesho. Tuache fitina, tuache uchungu, tusimame katika neno la Mungu. Tusimame.